Today, we are here in Tanzania, and Tanzania was the glue that held us all together so that all of us can get our freedom. So we say thank you very much for all the help you gave us.
Sisi Afrika Kusini tunashukuru kwa kuwa tulikuwa ni nchi kama ya mwisho kupata uhuru hapa Afrika, lakini tukisaidiwa na nchi mbalimbali iliyokuwa ikiongozwa na Tanzania. Zambia walitusaidia, Lesotho Tanzania walitusaidia, na sisi leo sote tuko hapa ambapo Tanzania ndio ilikuwa kama gundi au ulimbo uliotuunganisha kwa pamoja katika kupata uhuru wetu. Asanteni sana.
Lastly, I just want to thank President Magufuli for three things.
Napenda kumshukuru Rais Magufuli kwa mambo matatu.
President Magufuli stood out as a warrior against corruption.
Rais Magufuli alisimama kama shujaa dhidi ya rushwa na ubadhirifu.
He was one of the new generation of leaders on our continent who waged war against corruption and who believed that leaders should work for their people and not for themselves.
Amekuwa ni miongoni mwa viongozi mahiri katika kizazi kipya ambaye amesimama kupambana na rushwa na kusema ya kwamba viongozi haipaswi kujitumikia bali wanapaswa watumikie mataifa yao.
I also want to thank him for focusing on economic development, focusing more of his attention on the economic development of his country and the region and indeed the continent as well.
Na napenda kumshukuru kwa ajili ya shabaha yake au mlengo wake kuelekea ukombozi na mafanikio ya kiuchumi kwa nchi yake, kwa kikanda na bara lote la Afrika.
And lastly, for being a true Pan-Africanist who believed that the culture and the traditions of our forebears should be remembered and taught, but more importantly, that we should derive pride from our languages, our own African languages.
Na napenda pia kumshukuru kwa kuwa mwana umajumui au mwanaafrika ambaye aliona kwamba Uafrika, mila na desturi vyapaswa kuheshimiwa, ikiwa ni pamoja na kukumbatia na kuzingatia lugha zetu.
President Magufuli was an evangelist. He wanted everyone on the African continent to speak Swahili.
Magufuli alikuwa ni mwinjilisti, alipenda kila Mwafrika barani Afrika aweze kuzungumza Kiswahili.
When he came to visit me in South Africa, he brought me a box of Swahili books.
Aliponitembelea Afrika Kusini, aliniletea boksi limejaa vitabu vya Kiswahili.
And he says, "My brother, I will make it a point that I teach you Swahili myself."
Na akaniambia, kakaangu, nitahakikisha mimi mwenyewe nakufundisha Kiswahili.
But alas, he has left us before he could teach me the best Swahili that I could speak.
Ila ameondoka kabla hajanifundisha Kiswahili kizuri ambacho ningeweza kukizungumza.
But I told him that we will give him a gift, and the gift that we have given him is that we have introduced Swahili in our schools. So Swahili is being taught in our schools, and we will do it with greater honor to President Magufuli.
Nilimwambia kwa hilo nitakupa zawadi, na zawadi tuliyompatia sasa Kiswahili tumekifanya ni lugha inayofundishwa katika shule zetu huko Afrika Kusini.
I end by wishing my sister, Her Excellency President Samia Hassan, and wish her the very best, and wish her that she should continue the work that was started by President Magufuli. And I want to say, we as your brothers seated here will support you. You must know that we stand behind you and we will want to work with you. Thank you very much.
Napenda kumalizia kwa kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan, kumtakia kwamba aendeleze ile kazi aliyoianza mtangulizi wake, na sisi hapa kama ndugu zake Tuko tayari kumuunga mkono kuhakikisha kwamba anasonga mbele. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais Matamela Cyril Ramaphosa, Rais wa Afrika ya Kusini, kwa maneno yako yaliyotupa nguvu.